Kwa hiyo anaitana hata maafisa wawili watatu, unaweza ukamkuta huyo afisa anaongea Kiingereza kama cha shule ya msingi hapa.
Mm. English yake bado.
Yaani ni bado mimi sijui Kiingereza kwa sababu sio lugha yetu, lakini kidogo najiona ninaweza, nimeimprove kwao.
Mm. Lakini ndio.
Kwa hiyo walipokuwa wananiuliza vile, nikiwatolea kibali changu, wakiona passport wanatulia, kwa sababu ilikuwa ni passport kubwa ndio nilisafiri nayo, lakini hiyo passport ilikuwa haina visa, kwa sababu 2009 bado tulikuwa kwenye mfumo wa visa, lazima ukate visa hapa uende South Africa na visa.
Da kweli. Mm. Mm. Oh yeah. Mm. Oh yeah. Mm. Visa ndo. Mm.
Ila mimi nilikuwa na passport, sina visa, nikaona huu mwendo mdundo tu.
Mm. Mm.
Kwa katika mwendo unaofanya hapo, nilipotoka kwenye kivuko baada ya kuhojiwa pale, nikaachiliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sehemu, kuna junction, nakumbuka niliona tu maneno mawili, na yale maneno mimi sikuyajua vizuri, ila nilishayasikia Bongo kwamba ukiwa unatembea Mozambiki kuna sehemu utakutana nayo kunaitwa Shaishai na kuna sehemu kunaitwa Mashishi.
Mm. Oh yeah. Mhm. Mm.
Kosa zile zilivyokuwa zimeandikwa kwa lugha zao ni XI
Mm. XI.
S H.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa sijatambua ile X nini Mashishi, nikawa sijajua.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa kuna mtu akaongea, bwana, hii ndo kuna Mashishi, hii ndo kuna Shaishai.
Mm. Mm.
Nikawa nimeielewa hiyo sehemu kwa sababu ni sehemu ambayo nilianza kuhadisiwa sijui lini nitasafiri, na sehemu ambayo nimewasikia baadhi ya maomboys waliosafiri kabla, bwana, kuna Mashishi, kuna Shaishai.
Ah. Mm.
Lakini sasa safari yetu ikaenda ikaishia Mshope, na pale Mshope tulipofika tukakutana na omboi mmoja ambaye yeye bwana yuko pale kitambo.
Mm. Mm.
Yule bwana, mimi ninasoma shule ya msingi, yule bwana ndo safari ya South Africa alikuwa ameifanya, akaenda kufikia pale Mshope.
Mm.
Yule jamaa ni maarufu sana, jamaa anampa big up, anawasaidia Watanzania 99% wote wanaopita sehemu za Mozambiki.
Mm. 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 Okay.
Jamaa maarufu anaitwa Musa.
Oh yeah.
Jamaa yuko hatkal, akimuona Mtanzania hawezi kumwacha.
Mm. Kweli. Kweli.
Ana nyumba kusema atakupa utaishi humu, lakini utakaa sehemu safe iliyokuwa salama, wewe na Watanzania wenzako mpaka mtakapofanikiwa kupata usafiri, na yeye ndo organizer, kwa sababu anatengeneza culture.
Mhm. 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 Okay.
Kwa hiyo jamaa pale biashara zake ni kuuza culture. Kwa hiyo culture, second hand nguo hizi zilizotumika kama sasa tunasema mitumba, ndo jamaa biashara zake anaendesha maisha yake.
Mhm. Mhm. Mtumba mtumba, yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa 2009 mwezi wa kwanza, kitu kama tarehe 10 kama sio 9, ndo nilifanikiwa kufika pale na wenzangu niliokuwa nao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Tulifika pale Mshope, na Mshope tulikaa almost masaa 72, siku tatu.
Mm.
Masaa 72 tulikaa kwa sababu siku tuliofika sisi ilikuwa ni siku ya weekend.
Mhm.
Kwa hiyo tulifika Ijumaa.
Mm.
Ijumaa tukawa tumeshindwa kutoka kutokana hakuna usafiri mwingine ambao unaenda Maputo Sidadi.
Oh, sawa.
Kwa hiyo sisi tukawa tumeligima pale, tumekaa tumekutana na Watanzania wenzetu pale sehemu tofauti tofauti, wengine Temeke, wengine Mbagala, wengine Kinondoni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukawa tumejumuika pale, lakini kwamba tukawa tunaamini kabisa pale usafiri hakuna. Kwa hiyo tuna dongo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo tuangalie na riziki zetu jinsi itakavyokuwa, kama tutapata usafiri ama tupate usafiri. Kwa hiyo tukawa tumekaa pale kipindi cha weekend, na kitu kimoja tu sedi ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa niko health, afya tele, na wenzangu wote niliosafiri nao walikuwa wako fresh.
Mm. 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 Mm.
Ila bahati mbaya nakumbuka siku ile 2009 tulikutana na majanki wawili.
Mm.
Mmoja aligoma kuendelea na safari kwa sababu ya mwanaye anaumwa, na mwanaye alikuwa na malaria kali.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mzee baba nchi ya Mozambiki kidonge dili.
Mm. Mm. Nasikia hiyo.
Kwa yule bwana malaria aliyokuwa nayo kali alisurvive kwa Panado tu.
Eh, bwana.
Na hiyo Panado yenyewe kwa kipande kile tulichokuwepo kutoka Mshope tuliokuwepo mpaka uende madukani ni kipande kiukweli.
Mm. Mm. Kipande. Mm.
Ila yule omboi ambaye ni omboi wake aliamua kumstendia mwanaye kiroho moja kwa roho safi. Yule jamaa akamstendia mwanaye mpaka alipata afadhali, na hiyo afadhali aliyoipata yule omboi walipata msaada, lakini huo msaada walipata kwa ndugu zetu wageni wenye rangi nyeupe.
Ah, kweli. Mm. Mm. Mhm. Yeah. Colored, yeah.
Ila sisi wakati huo bwana mzee baba Tulikuwa tumeshachekecha kwa sababu Jumatatu yake kuelekea Jumanne sisi tulibidi tuchekeche.
Mm. Yeah. Mm. Wale mliowaacha mwanangu.
Tulibidi tuwaache mzee baba kutokana na safari, sisi wenyewe tuko kikundi.
Sawa sawa. Mm. Yeah, sure.
Na hapo hapo kwenye hicho kikundi tukapata mtu mwingine naye anataka kujoin kwenye safari yetu, ambao huyo bwana simjui, hanijui, ila tumekutana njiani Mshope.
Mhm. Mm. Mm.
Yule janki anaitwa Huseni, yeye ana asili ya Kiganda
Mm. Okay.
lakini kaishi Rwanda. Kwa hiyo Waganda na Wanyarwanda akikutana nao anaongea nao, yani ni kama ndugu zake.
Mm. Mm. Ah, yeah, unaelewana.
Sasa yule janki alikutana na ndugu zetu wa Tanzania katika safari yake. Wale jamaa wa Tanzania wakamgundua yule bwana alikuwa na euro.
Okay.
Kwa wale mabwana wakaamua kumpelemba zile euro zake
Mm. Mm. Mhm.
ili waendelee wao na safari afu wajue jinsi ya kumbwaga yule omboi.
Wao wapate nguvu. Sawa sawa.
Lakini tulipofika pale Mshope, yule bwana akaona hii kampani nilokuwa nayo sio kampani sahihi, kwa sababu washanichukulia hela hapa, afu nikiendelea kuwa nayo hii labda watanichukulia zaidi.
Sawa sawa. Zaidi.
Kwa yule bwana akaamua kuleta malalamiko kwetu, na katika watu walioleta malalamiko kanifuata mimi straight.
Ah. Mm.
Bwana brother, sikujui, ila bwana mimi naomba msaada, mimi nataka niende South Africa,
Mm. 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 Mm.
mi safari yangu ya kwanza,
Mm.
ila ndugu nilokutana nao nimekutana nao Mbagala kwenye gari, nimewalipia nauli na kuna hela zangu mimi wamenichukulia.
Mm. Du,
Sasa sisi tukipiga hesabu mzee baba, si wenyewe hatuna kitu.
hamna kitu.
Afu huyo mboi naye tuchazazia hapa anatupa mchongo wa hela.
Mchongo wa hela tena.
Tukaona sio kweli hapa bwana, hapa Yesu Maria na watoto wake, Mungu atalijua jibu.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Yeah.
Kaitana pale mimi na wanangu zile mtu tano na yeye yule janki akawa tuko mtu sita.
Mm. Sita.
Kwa pale tukaona vipi hapa hatuwezi kuleta longolongo, hatuwezi kuleta complain.
Mm. Mm.
Tukamwita Musa.
Mm.
Bwana 1 2 3 ndo mwenyeji.
Ambaye ndo mwenyeji wenu yule maarufu pale, yeah.
Ama mbozi bwana anamletea unyonge ujanki.
Mm. Mm.
Kwa kama vipi ni bora wachaisane naye ila asimchukulie chote.
Mm.
Sio ujanki hatumjui, hatujuani naye, tutakuwa daraka tutaenda naye.
Mm. Mm. Mm.
Huko atakapofika mwenyewe atajua maisha yake.
Atajua mwenyewe, yeah, sure.
Bwana kweli kwa yule mtawala pale bwana Musa ikabidi atuite mtukati, bwana nyewe machizi njooni, ujanki mnamjua bwana, tunamjua.
Mm. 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 Mm.
Mlipotoka naye fresh, wale majanki fresh.
Fresh.
Sasa sikilize yenyewe mnasema fresh, huyu mwenyewe anaonekana kwamba sio fresh.
Mm.
Swala la msingi mlichokichukua kwa huyu kiwekeni mezani hapa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo wale majanki walichokuwa wamechukua, walikuwa wamechukua kama euro 150.
Mm. Parefu.
Katika 150 wakabidi wamrudishie euro
Mm. Mm. 50 wakabaki nazo.
150 wakabaki nayo.
Si mbaya. Mm.
Walivyofanya hivyo, mimi nikaona hii kuchezana kisafarini, kwa sababu wao wenyewe wana shida, sio kwamba wanaenda safari hiyo hiyo ndo sister, hamna, wanaenda na wenyewe, haujui mtu nini anachowaza, na especially zikiwa kama sisi hapa tulivyotokea kwamba ni first time.
Mm. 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 Kweli. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo safari ya mara ya kwanza kwanza ina pressure.
Oh, yeah. Yeah, sure.
Kwa chochote unaweza ukafanya, unaweza ukamwibia mwenzako, unaweza ukamdhuru mwenzako, ili mradi wewe hapo safari yako ikamilike.
Ukafanya. Mm. Mm. Unajitetea wewe. Mm.
Japo huko unapoenda hujui, kwa sababu si ndo mara yako ya kwanza.
Sawa sawa. Ya kwanza
Kwa hiyo katika kuchaisana na yule omboi kumpa euro 100 wakabakiwa na 50, na kama alitupa nguvu kiukweli katika hiyo hela, yule jamaa akashauri kwamba mimi nimuhifadhie.
Euro 100. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Nikaona da, jamaa naye anataka yale yale si.
Mm.
Ila mimi sasa kutokana nikaona kabisa huyu jamaa huyu atakuwa kuna kitu kaona kwangu.
Yeah, sure.
Kwa nini kawaacha watu wote mpaka kanifuata mimi na akanielezea ile story yake.
Wote. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kidogo nikawa nimepata ile hali ya ubinadamu na trust, nikaona kumbe mimi naweza nikaaminika.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa mimi ni kufanya jambo lilokuwa sahihi ambalo litakuwa lina faida upande wangu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukatoka na yule jamaa siku ya Jumanne, ilikuwa kitu kama tarehe 11 kitu kama hicho,
Mm. Mm.
siku ya Jumanne. Lakini tulikuwa tuna bahati mbaya sasa, tukamwambia sikiliza, hii hela yako hii hatutoi nauli hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na katika vidosho vyangu nilikuwa na dola 7 moja moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati tunaingia kwenye gari nikatangaza mchairo kwa dereva bwana na kondakta, bwana sisi tuna dola.
Mm. Mm. Mm.
Wale mabwana walivyosikia dola hawajataka kuuliza dola shilingi ngapi, wakawa wametuchukua safari.
Shilingi ngapi? Mm. Mm.
Sasa hiyo ni Jumanne.
Mm.
Baada ya kufika kijiji kama cha tatu hivi, tumeshatembea kitu kama mwendo wa gari kama lisali moja na nusu, masaa mawili hivi ndo nauli.
Mm. Mm. Mm.
Sasa walipofika kwetu, mzee baba anaanza kuzitoa sasa zile dola moja moja na hesabu kwa ajili ya wanangu, bwana, tuko mtu sita hapa, 1 2 3 4 5 6 7, na mkabidhi kondakta.
Zile dola dola. Mm. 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 Mbili, tatu, nne.
Yule kondakta kwanza kashtuka, anamwambia dereva asimamishe gari.
Mm. Mhm. Mm.
Dereva kweli kasimamisha, kaeka pembeni.
Mm.
Bwana noma nini bwana, shukeni chini.
Mm. Kushida ni gani?
Tushuke chini.
Mm.
Wakati tunapanda tumewambia kabisa tuna dola na mmetuambia twendeni, haijalishi tuko wangapi.
Mm. Sisi tuna dola. Mhm. Mm.
Sasa ukamu ule tunashuka chini. Sasa sikilizeni hapa, mwezi mkatushusha chini, kama vipi mturudishe kule.
Mm. Sawa sawa.
Tukaanza kuleta complain Kiswahili, hatuelewani, lugha gongana.
Mm. Mm.
Ikabidi mzee baba nilete Kiingereza changu cha kuungaunga, lakini mziki ukawa hapo, uwezekani uwezo ukarudisha mtiti wa watu nyuma huko.
Mm. Mm. Bado. Oh, ni kweli kwa sababu ya nyie watu saba sita.
Sasa wakati wanatushusha huku hela wameng'ang'ania.
Mm.
Mimi nikasema sio kweli, hatuwezi kukubali hapa.
Mm. Mm.
Ina maana mkichukua hichi kidosho hiki, sisi tunarudi Mshope pale.
Mm. Unarudi vipi? Eh.
Haya pale tunatoka vipi kuelekea huko Maputo Sidadi?
Mm. Mm.
Kwa yule konda sasa akawa anang'ang'ania ile hela abaki nayo. Mimi nikasema sio kweli, kabidi kikili kikili tukatumemshika yule kondakta tumemshusha chini.
Mm. Chini.
Baada ya kumshusha chini, sisi hatujataka kumletea mazabe yoyote, tulikuwa tunataka hela yetu tu.
Sawa sawa. Hela yetu.
Kwa hiyo kuna huku tukachukua dola zetu 7, yule kondakta akawa ameingia kwenye gari, gari ikawa imewasha imeondoka, na sisi tukasema hapa hatuna shughuli nyingine hapa, inabidi turudi Mshope.
Mm. Mm. Natembea. Mm. Du.
Ila sisi sasa katika mistake yetu tunarudi tunaambia dahe bwana, ndugu yetu Musa hatujamuaga, alafu sisi ndo tumeshaondoka.
Mm. Eh bwana.
Na wale mabali wengine pale wamekaa wanajua kabisa wale machizi Sidadi.
Washatembea.
Wala anasema oya, haya ndo maisha ya utafutaji na ndo maisha ya safari.
Mm.
Usishangae umeenda kushushwa pale, lakini kuna wengine wanaenda kushushwa mwanangu mbali zaidi na wanatakiwa warudi huku, alafu hela wamechukuliwa.
Mm. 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 Warudi tena.
Sisi tushukuru Mungu tumeleta ubabe, tumepata hela yetu.
Kweli.
Kwa turudi huku kwa Musa, tujipange.
Mm.
Tunajipanga vipi ili tujue tunaenda Sidadi Maputo.
Yeah. Mm.
Kweli mzee baba, wakati tunarudi sasa ndo pale nikaanza kuitambua Mozambiki jinsi ilivyo.
Mm. Ilivyo.
Kila kijiji kina
Hapo mnatembea kwa mguu sasa au?